Tunashiriki maonesho ya Sabasaba kwenye viwanja vya Sabasaba. Eneo ambalo tupo kwenye maonesho ya Sabasaba, tupo kwenye banda la Wizara ya Fedha, lakini pia tupo ndani na nje ya banda la Wizara ya Fedha. Kwa nini tumeshiriki au kwa nini tuko na mabanda mawili? Ni kwa sababu ya kuweza kuwafikia wawekezaji ambao wanahitaji kuwekeza, lakini pia wanaotaka kujifunza kuhusiana na uwekezaji. Zifuatazo ni huduma ambazo mtu akifika banda la UTT AMIS atazipata. Cha kwanza kabisa ni huduma ya kupata elimu, na hii ndiyo huduma ya kwanza au huduma muhimu sana ambayo tumeilenga zaidi kwenye maonesho ya Sabasaba, tuweze kuwafikia watu waweze kujifunza kuhusiana na uwekezaji, namna gani taasisi yetu inafanya kazi, ili waweze kuwa na uelewa zaidi na iweze kuwasaidia kuchukua maamuzi ya kiuwekezaji. Lakini faida au huduma nyingine ambayo utaipata kwenye maonesho haya ya Sabasaba, tunatoa huduma ya kuhuisha taarifa, kwa maana ya kwamba aliyekwisha fungua akaunti ana uwezo wa kujaza fomu na kukamilisha usajili wake pasipo kufika ofisi zetu za UTT AMIS. Kwa hiyo ukitembelea banda la UTT AMIS hapa Sabasaba utapata nafasi hiyo. Huduma nyingine ambayo utaipata hapa kwenye ukumbi wa UTT AMIS hapa kwenye viwanja vya Sabasaba ni pamoja na kufungua akaunti. Wewe ambaye unahitaji kuwa mwekezaji, leo ni fursa nyingine ya kuweza kuanza uwekezaji wako kwa kufungua akaunti yako ya uwekezaji na kuanza kufanya uwekezaji. Lakini pia huduma nyingine ambayo utaipata ni pamoja na kuunganishwa na simu, tunaita simu invest. Ni pamoja na kuunganishwa na huduma yako ya simu, kwamba ulikuwa umefungua akaunti au unahitaji kufungua, kwa hiyo tutakuunganisha na huduma ya simu kwa kutumia simu invest au kutumia simu yako ili uweze kuwa na utaratibu wa kuweza kuangalia salio lako, lakini kuweza kuangalia au na kuwekeza pia kwa kutumia simu yako. Huduma nyingine ambayo ni ya muhimu zaidi ni kukupa taarifa ya uwekezaji wako, kwamba upate taarifa ya uwekezaji wako, ujue mifuko imekuwa kwa kiasi gani, ujue uwekezaji wako umekuwa kwa namna gani. Hizo ni huduma baadhi ambazo utazipata kwenye viunga vyetu vya Sabasaba hapa kwenye banda letu la Wizara ya Fedha, ambalo tuko ndani ya banda la Wizara ya Fedha, lakini pia kwa nje kabisa ukiwa unaingia kwenye banda la Wizara ya Fedha utakutana na banda la UTT AMIS likiwa limesheheni wahudumu wa UTT AMIS ambao watakupa elimu na watakufungulia akaunti. Karibu sana kwenye viwanja vya Sabasaba ili uweze kupata elimu na uweze kushiriki kwenye uwekezaji wa UTT AMIS na huduma zingine za ziada kuhusiana na uwekezaji. Faida ambayo utaipata kwa kuichagua UTT AMIS nje ya akaunti zingine au uwekezaji mwingine, faida ya kwanza ni kupata nafasi ya kushiriki kwenye masoko makubwa ya uwekezaji kwa kutumia kiwango kidogo ulichonacho cha uwekezaji. Kwa maana ya kwamba sisi UTT AMIS kama sehemu ya uwekezaji wa pamoja tunakusaidia upate nafasi ya kukusanya rasilimali fedha zako kwa kiwango kidogo, kiwango kikubwa au kiwango cha kati, ili upate nafasi ya kuwekeza akiba zako ziweze kutengeneza faida. Kwa faida kubwa ya kushiriki au kuja kuwekeza na UTT AMIS ni kukuza mtaji wako, ni kuwekeza ili uweze kutengeneza faida. Kwa hiyo utawekeza pesa yako ili iweze kutengeneza faida yako. Lakini faida nyingine ya kuwekeza na UTT AMIS, utapata nafasi ya kuweza kuendelea kuongeza taratibu, kwa maana ya kwamba hatuna ukomo. Leo umewekeza shilingi 100,000, kesho unahitaji kuongeza shilingi 20,000, utaruhusiwa kuendelea kuongeza. Kwa hiyo kwa namna nyingine ni kupata nafasi ya kuwekeza akiba itakayotengeneza faida, kwa maana ya uwekezaji wa pamoja. Hizo ndizo faida ambazo utazipata UTT AMIS, ambapo sehemu zingine kote imekuwa ni changamoto kuzipata kwa sababu ya sheria ambazo wamejiwekea wao. Lakini kwetu sisi UTT AMIS, sheria mojawapo ambayo tunaiweka kipaumbele ni pamoja na kuweka na kuweza kupata pesa yako pale unapokuwa unahitaji kwa ajili ya maendeleo yako ya jamii na kwa ujumla. Nitoe wito kwa Watanzania wote ambao wameamua kutembelea viwanja vya Sabasaba. Hakikisha unapofika viwanja vya Sabasaba usisite kutembelea banda la UTT AMIS, kwa sababu utapata fursa nyingi za kiuwekezaji, na kitu ambacho ukijui au ulikuwa unakijua ni kwamba kufungua akaunti ni bure. Kwa hiyo ukifika banda la UTT AMIS utapata huduma ya kufungua akaunti bure. Baada ya hapo ndipo utaendelea kuwekeza baada ya kuwa umeshafungua akaunti. Kwa hiyo sio lazima utembelee ofisi za UTT AMIS. Labda umewahi kujiuliza zaidi, umekuwa ukijiuliza sana maswali kwamba lini nitapata muda wa kutembelea UTT AMIS. Sabasaba ni sehemu nzuri ya kuweza kupata huduma tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na UTT AMIS. Kwa hiyo fika banda la UTT AMIS uweze kupata faida nyingi zaidi za kiuwekezaji Lakini kikubwa zaidi ni kuwa au kupata elimu ya uwekezaji, sio tu uwekezaji wa mifuko yetu, kuweza kupata ulinganishi kati ya sehemu zingine za kuwekezaji na UTT AMIS ambayo itakusaidia kuona ni sehemu gani ambayo ni bora zaidi ya kuwekeza ili uweze kutengeneza faida zaidi kupitia akiba zako. Karibu sana UTT AMIS, karibu sana kwenye maonesho ya Sabasaba ili uweze kujizolea elimu au fursa nyingi zaidi.